Halo, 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 halo. Haya, Mwanza hii sasa. Kama kawaida, event Jumapili, Cash Flow Class Series.
Yes.
Hizi event haziishi kabisa. Itafanyika pale Vizano. Nipo na mwamba hapa, Mr. Bernard.
Yes.
Okay, Vizano.
Barabara ya Uhuru Vizano hiyo.
Sasa nataka nitoe tip moja wakati naenda nje, kwa sababu hapa kuna watu wapya ambao wanataka kuanza biashara, kuna watu wapya wanataka kuwa coached na special training. Baada ya seminar na special training kila Jumatano kwa ajili ya watu ambao wanataka kuanza biashara. Lakini vile vile timu yangu niliyopo hapa Mwanza. Nataka nitoe tip moja, tip ya kimilionea, tip moja tu ya kimilionea hapa. Kwamba mfumo wa biashara network marketing unakupa nafasi ya wewe kutokujua chochote kuhusu masuala ya bidhaa, designing ya bidhaa, sijui packaging ya bidhaa, delivery ya bidhaa. Hiyo sio issue yako. Hiyo ni issue ya kampuni. Wewe kazi yako ni moja tu, kupromote. Maanake unafundisha watu namna ambavyo wanaweza kujiongezea kipato kupitia kampuni yako, lakini vile unawaelimisha watu juu ya faida za bidhaa husika ili wawe wateja wako. Hiyo ni advantage kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wanashindwa kuanzisha biashara kwa sababu inabidi ajue operation, manufacturing, sijui nini, afu baadaye anakomata na wateja, anakomana na wafanyakazi. Lakini kampuni za network marketing zinakuwa tayari zina wafanyakazi wake wao wenyewe. Kwa hiyo wewe kazi yako ni moja tu, kupromote. Kwa hiyo sasa leo usiku saa 3 usiku tutatoa special training, kwa nini ufanye network marketing? Mambo matano kwa nini ufanye mfumo wa biashara network marketing. Kuwa na mimi saa 3 usiku live itakuwepo hapo. Lakini sasa kila siku alfajiri naanza kufanya mazoezi kwa ajili ya body, nitakuwa napiga live pale kwenye page yangu Mwijage Mindset Facebook, Instagram Mwijage Mindset, au naweza nikafikiria nikayapeleka ikiwa ya moja na moja afu nitayashare huko kwenye Facebook, kwenye page yangu nyingine, kwa sababu na page fulani kwa ajili ya mauzo tu ya bidhaa. Asante na ubarikiwe, tuonane saa 3 usiku leo.